Tabora, karibu Toronto.
Uzinduzi unafanyika rasmi. Wow. Naam. Na hiyo ndiyo ofisi yetu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA Kanda Magharibi hapa mkoani Tabora. Asante sana mama, tunashukuru. Waandishi wa habari, naomba mpate picha nzuri sana. Naam, hiyo ndio ofisi yetu ya kanda.
Dakika chache mara baada ya kufunguliwa kwa ofisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA kanda magharibi mkoani Tabora, mkuu wa mkoa huu ambaye pia ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huu, Balozi Batilda Salha Buriani, ameiagiza ofisi hii kuanza mara moja kufuatilia hatma ya bima kwa majeruhi na waliopoteza maisha kufuatia ajali ya basi la Alpha iliyotokea tarehe 21 Oktoba 2023 katika kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega na kusababisha vifo vya watu 18 na majeruhi zaidi ya 60.
Sisi Tabora juzi juzi tulipata ajali, basi moja ilipata ajali pale Nzega na tukapoteza wananchi 18, na kwa sababu hatukuweza, basi lile lilianza kusuasua kuwahudumia na kutoa huduma za matibabu. Kwa hivyo kama mkoa tukachukua jukumu la kudhamini wagonjwa wote waliopata majeraha mbalimbali, tukafanya kazi hiyo na wakahudumiwa wote wakapona. Kuna waliohitaji upasuaji mkubwa, kuna waliohitaji upasuaji mdogo na kadhalika. Sasa nimewaambia wenzangu, mwanasheria wa mkoa akamuone Bwana Lupilya, Dr. Lupilya wa TIRA, ili tuanze kuhakikisha tunawabana basi na kampuni ile ambayo tujue mtu wake ambaye ajenti wake wa bima, ili fedha zile zirejeshwe. Kwa hiyo ni fedha za serikali ambazo zimetumika ili kuokoa maisha kwa muda mfupi kabla wakati wa shughuli za bima mchakato wa bima ukiendelea. Kwa hivyo tutaomba sana mtusaidie kwenye hili ili fedha hizo zirejee, zisije tukatuletea hoja za ukaguzi, kwa sababu hatukuwa na kibali cha kuweza kupeleka zile fedha, lakini tulitumia maamuzi ya kujali utu na kuhakikisha watu wote wanapata matibabu, wakati tukiendelea sasa kuwashika wenye basi na makampuni yake ya bima waweze kurejesha zile fedha kama ambavyo bima yao inatakiwa ifanye kazi hiyo.
Awali, kamishna wa bima nchini Dr. Bakayo Saqware anaeleza kuwa kupitia mpango wa bima ya mazao kwa mkoa wa Tabora pekee kwa kipindi cha kilimo cha miaka ya hivi karibuni, wakulima 1980 wamelipwa takriban kiasi cha shilingi milioni 374 ikiwa ni sehemu ya kufidia uharibifu wa mazao uliosababishwa na majanga yasiyoweza kuzuilika.
Mamlaka hii, Mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi mliopo, imeanzishwa kwa sheria ya bima sura namba 394 ikiwa na majukumu yafuatayo: kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma za bima, kutoa miongozo na kanuni za uendeshaji wa shughuli za bima nchini, kutoa elimu ya bima kwa umma, kulinda haki za mteja wa bima, kuushauri serikali kuhusu masuala mbalimbali ya bima. Wakulima wa mkoa wa Tabora waliwahi kulipwa takriban shilingi milioni 374, wakulima 1980 kutoka kwenye vyama vya msingi vya ushirika vyenye wanachama niliokwisha taja 1980. Kwa hiyo tunaipa uhai sekta ya kilimo kwa kutoa fidia majanga yanapotokea.
Kufunguliwa kwa ofisi hii ambayo itahudumia wananchi zaidi ya milioni 7 kutoka mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi kunaifanya serikali ya mkoa wa Tabora kuahidi kushirikiana kwa pamoja katika kufikisha elimu ya bima kwa makundi mbalimbali.
Na sisi kwa upande mmoja tutashirikiana nanyi kuweza kuhakikisha mnawafikia wadau mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya biashara ya mkoa. Kwa hivyo kupitia forum hii tutamwalika meneja wetu wa kanda aweze kukutana na wadau mbalimbali, lakini vile vile wajasiriamali, wanafunzi mashuleni wakijua elimu hii ya bima itawasaidia katika mambo mbalimbali, lakini pia wanaotoa huduma katika maeneo mbalimbali. Aidha, ni vyema pia kushauri vyama vya wafanyakazi ndani ya mkoa, na sisi tutafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba wanafungua wakala ili kuongeza tija ya upanuaji wa wigo kwa lengo la kuongeza pato la ndani ya vyama vyao kupitia wakala wa bima.
Dhamira na malengo ya viongozi waandamizi wa bima nchini ni kuhakikisha ofisi hii inasonga mbele na kuwa mfano katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi.
Uongozi pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha ofisi hii ya TIRA ya Kanda ya Magharibi Inatoa huduma kwa wananchi wa ukanda huu sambamba na matarajio ya wananchi. Tutaendelea kutoa elimu kwa UMMA hususan, kwani utoaji wa elimu kwa UMMA kuhusu bima ni miongoni mwa majukumu ya mamlaka, jukumu ambalo Mheshimiwa Dr. Saqware amelitaja na limetajwa katika sheria ya bima ya mwaka 2009 sura 394 ilianzishwa. Uliwaasa wenye bodaboda kwamba nao wafungue wakala wa bima. Na kuhakikishia kwamba wenye bodaboda jana waliniambia kwamba wako tayari na watafungua wakala wa bima. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wapo pamoja na sisi.
Kwa upande wake, meneja wa TIRA kanda ya Magharibi Dr. Lupilia Emmanuel anawahakikishia huduma bora na endelevu wananchi wote watakaohudumiwa na ofisi hii.
Tunataka Tabora iwe ni sehemu ama mkoa wa mfano. Tunafanya mengi na hakika tunakwenda kuubadilisha uwe ni mkoa wa kiuchumi, mkoa ambao unaendelea. Baada ya kufungua sasa ofisi hii, tumeweka mipango ya mikakati na mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba mkoa kwetu wa Tabora unakwenda kunufaika na huduma za bima. Watanzania wengi na hasa wakazi wa Tabora, wakazi wa Kigoma, wakazi wa Katavi wapo kwa ajili ya kusikia au kupata huduma za bima.
Na mwisho, Dr. Lupilia anapokea agizo la mkuu wa mkoa la kuanza kufuatilia stahiki na haki za msingi za bima kwa majeruhi na waliopoteza maisha kufuatia ajali ya basi la Alpha iliyotokea hivi karibuni hapa mkoani Tabora.
Itakumbukwa kwamba katika hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye pia alikuwa ni mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa ofisi hii ya Kanda ya Magharibi, ameelekeza kuhusiana na suala la kushughulikia ajali iliyotokea hivi karibuni, kuhakikisha kwamba ile bima iliyokatiwa inakwenda kuhudumia hawa majeruhi. Ametoa agizo hilo kwangu mimi na nitahakikisha kwamba ninaanza kulifuatilia kwa karibu sana, na ndio eneo ambalo sisi TIRA kama TIRA tumekuja kusikiliza na kushughulikia malalamiko ya wananchi. Kwa hivyo tunakwenda kulishughulikia kwa kasi sana kuanzia wiki inayokuja, na baada ya hapo tutatoa mrejesho kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuona kwamba tumefikia wapi, na wale wote ambao gari hilo lilikuwa lina bima basi wanapata stahiki hao na bima yao inakwenda kuwalinda kulingana na ajali ambayo imetokea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.